Sasa tuna utamaduni wa kuwa na siku ya wahandisi. Kiukweli ni kama wiki ya wahandisi ambayo tulianza kuadhimisha wiki hii miaka 19 iliyopita toka mwaka 2003. Kwa hiyo mwaka huu tena tuna maadhimisho ya 19 ya siku ya wahandisi. Inafanyika Dodoma, kilele chake ukumbi wa Jakaya Kikwete tarehe 22 na tarehe 23. Siku ya kwanza ni siku ya ufunguzi, lakini shughuli zitaanza na itamalizika tarehe 23. Tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa. Madhumuni ya kuwa na siku hizi mbili au wiki hii ni wahandisi kutoka nje kujipambanua, kuelezea majukumu yao katika kutekeleza sehemu yao katika ujenzi wa taifa. Pia ni sehemu yetu ya kupata mrejesho kutoka kwa wale tunaowasimamia na kupata maelekezo kutoka serikalini. Ni kusanyiko kubwa, litakuwa na shughuli mbalimbali. Wahandisi takriban 3500 watahudhuria. Tuna wageni waalikwa pia kutoka ndani na nje ya nchi, kutoka vyama dada East Africa watakuja, watakuwepo pamoja na sisi. Kauli mbiu ya shughuli yetu ya mwaka huu ni ubunifu, weledi, maendeleo endelevu, mtazamo wa kihandisi. Ubunifu maana yake nini? Kila siku dunia inaendelea, kila siku dunia inatoka upya. Ubunifu ndio unasukuma maendeleo ya nchi. Weledi ni ufanisi katika kusimamia miradi. Serikali imewekeza fedha nyingi katika miundombinu na mifumo. Usimamizi wa miundombinu na mifumo unahitaji weledi. Weledi unafanya bidhaa na huduma zinazokusudiwa na serikali zipatikane kwa ubora, kwa muda na kwa gharama iliyokusudiwa.